Katika miaka minne ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais amevunja rekodi kubwa tatu za kwenye sekta ya madini ambazo nataka nizitamke hapa kabla sijasema jambo lenu. Katika miaka minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya madini imetoa mchango mkubwa kwenye makusanyo yaliyoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mwaka 2015 2016 kiasi cha maduhuli mapato yaliyotokana na sekta ya madini yaliyoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huo ilikuwa ni shilingi bilioni 162 tu kwa mwaka mzima. Bilioni 162 kwa mwaka mzima. Katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya uanzishwaji wa masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini, na tukaweka sheria na taratibu za udhibiti wa biashara ya madini, sasa hivi mapato yatokanayo na madini yameanza kuinufaisha nchi yetu na yanaingia mengi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ndugu zangu, kwa tarehe 30 mwezi wa sita mwaka 2025 ndio tarehe ya mwisho ya makusanyo ya wizara zote kuingiza mfuko mkuu wa serikali, ndio tarehe ya mwisho ya kifedha. Sekta ya madini ilipangiwa kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi trilioni 1. Hiyo ndio sekta ya madini ilipangiwa iingize kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ndugu zangu Wananditi, mpaka tarehe 30 mwezi wa sita mwaka 2025 sekta ya madini iliingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali shilingi trilioni 1 na bilioni 73, sawa sawa na asilimia 114. Haijapata kutokea. Daktari Samia Suluhu Hassan anavunja rekodi ya kwa mara ya kwanza makusanyo makubwa yatokanayo na sekta ya madini kuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. La pili, katika bara la Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi tano zinazozalisha dhahabu kwa wingi. Lakini Benki Kuu ya Tanzania, tofauti na benki zingine kuu za Afrika na duniani, moja ya jambo kubwa la kusaidia kuipa nguvu shilingi yako na kuimarisha uchumi ni kuwa na akiba ya dhahabu. Pamoja na Tanzania kuwa tano bora kwenye uzalishaji wa dhahabu katika bara la Afrika, Benki Kuu ya Tanzania haikuwemo kwenye kumi bora ya benki kuu zenye akiba ya dhahabu na haikuwa na dhahabu. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, anataka kuona Benki Kuu ya Tanzania ina akiba ya dhahabu. Kwenye bara la Afrika, nchi ya kwanza inayoongoza kwa kuwa na akiba kubwa ya dhahabu kupitia Benki Kuu ni nchi ya Algeria, ina tani 174. Nchi ya kumi kwa bara la Afrika, nchi ya kumi kwa bara la Afrika ya mwisho kumi bora ni Msumbiji, yenyewe ina tani 3.89 ya dhahabu ya Benki Kuu. Sisi hatukuwemo kumi bora. Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo, tukafanya mabadiliko ya sheria ya madini sura ya 123 Kifungu cha 59 kifungu kidogo cha kwanza tukafanya marekebisho. Marekebisho haya yanasema hivi: mzalishaji yoyote wa madini nchini Tanzania kabla ya kuyasafirisha nje ya nchi atatenga asilimia isiyopungua 20 ya madini hayo kwa ajili ya kuchakatwa, kusafishwa na kufanyiwa biashara ndani ya nchi. Baada ya kutunga sheria hiyo, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024 tukaanza kununua dhahabu kupitia Benki Kuu kwa zile asilimia 20 ambazo zinatengwa. Ndugu zangu, mpaka tarehe ya jana, Benki Kuu ya Tanzania ndani ya miezi 10 imenunua, ndani ya miezi 9 imenunua dhahabu na kuweka kwenye hifadhi ya tani 6.7 ndani ya miezi 10. Na hivi sasa tumeshawapita Msumbiji ndani ya miezi 10. Sisi tumeanza kununua mwezi wa 10 mwaka jana. Na miaka mitano ijayo tutaandika historia kwenye bara la Afrika kwa kuwa na akiba kubwa kabisa ya dhahabu, na jambo hili linawezekana chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hayo ndio maajabu mengine ambayo Mheshimiwa Rais kayafanya.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.